Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba jua na akaumba mwezi na akaumba kila tunachokiona katika hii ardhi. Basi yeye ndiye wa kwanza wa kushukuriwa na kumshukuru Allah kuweza kutukutanisha katika masomo yetu na katika vipindi vyetu mbalimbali tunavyojifunza humu ndani. Basi wewe, kuna vipindi vingi sana katika YouTube yangu au katika chaneli yangu hii. Basi wewe kama ni mgeni hujajua, na kuomba uweze kusubscribe. Maneno mekundu hapo utaona imeandika subscribe. Basi subscribe moja kwa moja, utakuwa umeungana na mimi na kujifunza vitu tofauti tofauti katika dunia hii tuliyopo. Leo hii nimekuletea somo linahusiana na wadudu wanaoitwa kalilalila. Kalilalila maana yake ni kuliliwa. Mtu anakulilia, watu wanakulilia. Sasa usikilize maajabu ya hivi vitu nilivyovileta hapa. Usije ukafikiri ni nyuki au usije ukafikiri ni nyuki au inzi. Hapana. Hii ni dawa kubwa sana na ni adimu sana. Inapatikana wapi? Maana wengi wameuliza inapatikana wapi. Sasa hii inapatikana porini kwenye miti. Na miti hiyo ukipita wadudu hao utawasikia wanalia, utawasikia wanapiga sauti za kweli, utawasikia na utawakamata kwenye miti. Sasa wanatumika vipi? Wanatumika katika masuala mbalimbali. Kwanza wanaingia katika limbwata, mwanaume akulilie. Unataka mwanaume akulilie, basi hao wanaingia, mwanaume atakulilia kweli kweli. Na ndio maana unaweza kukuta mtu unaliliwa au mtu ukikosana naye anataka akajitundike au akajifanyie mambo akajizuru, ni kwa sababu ukapewa vitu vya limbwata au kaliliwa kalilalila aka. Kalilalila aka pia kanatumika kumuita mpenzi, mwanamke, mchumba, na ukiwa umechanganya na mbeshi. Mbeshi ni ndege wenye maajabu makubwa sana. Mbeshi ukichanganya na huyu pia, mbeshi unaweza ukamtumia ukao yuko Dar es Salaam, huko Mwanza, na ukao unaota ndoto kinachotaka kufanyika Dar es Salaam ni kitu gani, na ukaona katika maono yako. Au uko Dar es Salaam ukaota ukaona kinachotaka kufanyika Mwanza na ukaona maono yako kwa ndege mbeshi. Mbeshi huwa anaota anaenda kuchukua mizoga. Anaota anaenda kuchukua mizoga. Sasa ukipata kichwa chake